Naam.
Hamwezi kufanya kazi.
Tunafanya. Tunaomba tuipeleke pale pale.
Profesa, msaidie rafiki yako hayupo Yusufu. Unaona wafanyakazi wako wanavyojikanyaga? Unaona wanavyojikanyaga? Kwani imekujaje? Mimi nakuaminia. Wewe si umesoma technical? Yaani majibu unayonipa ufanani na utekniko na uko mbele ya bosi wako. Hii kinachopimwa ni urefu na upana na kina kutoka chini, kwamba stabilization chini. Sasa you can't measure that. Eh? Kapime na vingine vile unavyotaka kupima pale tuvione. Ingiza kwenye mitambo na kuingiza magari mengine tuone, tumalize ugomvi. Huyu amelalamika nchi nzima mpaka nimetumiwa WhatsApp kutoka Marekani. TBS is under you charge. Watu wananiuliza is under you. Sasa brother, kinachotuzuia ni nini?
Sawa, ni mashine kule. Kwa mfano kama hii kupima sawa, tunaweza kupima na measurement
Urefu hauhitaji mashine.
Aha, ngoja nikuulize. Hii gari kwa nini haikupasisha? Tatizo ni nini?
hii hapa.
Unajua? Ha? Lakini sio kazi yako wewe. Wewe mwenye kazi ni huyu. Kwa nini akuipitisha? Ni kwa sababu upana sijui urefu umezidi sentimita 2. That's the information I have. Sasa mimi nataka tepu mniakishe sentimita 2 zione kusudi mimi na mamlaka ya kusema naitembei na sentimita 2 zilizozidi. Ngoja niwaeleze. Kuna rais mmoja wa Korea walimuita kuzindua trekta. Walipoweka gia iende mbele, yenyewe ikarudi nyuma. Watu wanasikitika, yeye akashangilia. Akasema mlipoweka kwenda nyuma ikarudi kwenda mbele ikarudi nyuma, nilijua mmeshaelewa. Nataka nijue kwamba huyu alizidisha sentimita 2, nimruhusu, ameshajua. Si umeshajua ni mita 2, utapunguza.
Tunaomba
Mbona darasani ulikuwa unatuzidi?
test day.
Ila ndugu zangu hao wakitoka huenda nisiwaache salama. I say take care of your people. Naweza nikafanya maamuzi hapa mkanilaumu, mimi sina tabia hiyo, lakini yani kile kilichotukwamisha sikioni. Yusufu yuko wapi?
Mheshimiwa Waziri yuko nani, yuko Arusha.
Yusufu yuko wapi?
Nilikuwa naomba labda kwa ruhusa yako na naomba aelezee zaidi.
Sitaki kuelezea. Ninachoelezea mpitie process nzima mlivyopima gari hii. Finito. Na nyie mna mtu wa habari wa kwenu. Ilipotoka kwenye mitandao kwa nini akureact yeye? Ni afisa habari wa kitu gani? Si mna mtu analipwa ni afisa habari? Si ndio? Image yangu imechafuka, image ya TBS imechafuka. Why you didn't react? Wameandika, wamemaliza kazi yao, wewe kwa nini ukureact? Mnasubiri mimi nifanye kazi yenu ya ukarani? Na nikamueleze, ni mara ya mwisho nikifanya kazi yenu ya kwenda kupambana na media, kazi yana. Nikipambana na media kwa mara nyingine kwa ajili yenu, atapoteza hiyo nafasi. Mtu ukienda kunywa wanakusema, wewe kwenye basi wanakusema, inakuwa shida. Twende professor tuangalie hawa.